Hello, hello guys, and welcome back to the hub to Jemaigai TV and Fagilia TV. Kama huja subscribe, remember to subscribe because great and amazing things are definitely coming. For today, leo nimepatana na the famous Mtumba Man ambaye anakuanga na swaga, amedress, he's so unique. So, Mtumba Man, how are you?
Mwanzo kabisa nitaanza na kujitambulisha. Unaweza niita James wa Kidole Medium Londono, ama unaweza niita Mtumba Man, hiyo ikipita. Unaweza niita Babe, hiyo ndio jina yangu ya soko. Kila mtu akiingia kwa soko ya kwanga, "Babe, uko na nini leo?" Pia mimi naambia, "Babe, karibu, hata kama uko na miaka 90 wewe kuja tu, wewe ni babe." Yes.
Kwa hivyo pia mimi naweza kuita babe na hakuna mtu atanipiga.
Of course you are babe. Ay, utapigwa na nani? Kenya bado kuna watu wanakupiga?
Eh.
Ah, hakuna.
So Mtumba Man, mwanzo umekuwaje?
Mi nimekuwa poa.
Uko salama?
Weupe tu ndio nimeanza kuwa mweupe kidogo.
Umekuwa mweupe?
Gym pia nataka kuacha na nazidi. Naunga vibaya. Ni gym imenikubali.
Kwani umebadilisha nini environment juu unasema umekuwa mweupe, lakini mimi sioni kama umekuwa mweupe wewe.
Nimekuwa wewe ndio uoni juu umeniona leo. Mimi ndio najijua venye nilikuwa kitambo.
So Mtumba Man, by the way, unajua maybe kuna watu wenye wanakuonanga ukiwa wamevalia hivi wanasema mtu amepoteza fahamu.
Yeah.
Imekuwaje hiyo safari yako since ukuwe the Mtumba Man?
Imekuwa sawa kabisa. Sikujua kuvaa hivi inaweza fanya ujulikane Kenya, ulipe rent. Imekuwa mzuri. Siwezi complain. Naambia Mungu asante sana.
Kwa hivyo hauna matarajio ya kubadilisha jinsi unavyovaa?
Mungu amenichukua nikiwa hivi, mbona nibadilishe? Mimi ni Mungu. Mimi si Mungu, mimi si Yesu. Wacha ibaki kuwa hivi.
Maybe unaweza tueleza kama maybe si umeoa ama bado uko single?
Na enjoy.
Unaenjoy nini?
Niko na enjoy tu maisha.
Lakini huwezi kosa mtu. Maybe si unaweza tuambia kama maybe kuna venye alibadilika akiona maybe bwanangu sasa ameanza mavazi gani, ananiaibisha ama kulikuwaje?
Angekuwa singekuwa hivi sasa hivi. Angekuwa bado
Kwa hivyo hayupo. You're single searching ama you're single and satisfied?
na enjoy. Niko single na enjoy. I'm too young. I'm still young. At least wangoje kidogo nifike at least hata 40 itakuwa sawa, but for now I'm too young.
You're too young.
Yes.
Okay, so Mtumba Man, juzi tumeona ume travel pale Kisumu. Biashara iko aje huko?
Biashara iko poa. Ni hakunanga biashara mbaya na biashara mzuri. Yote ni wewe unajikakamua namna gani.
Na maybe unaweza tueleza kama bado mnafanya kazi pamoja na Divine Collection ama aje?
Ni marafiki wa karibu, kazi inaendelea. Unajua kuna pali uwe usiwe, kazi itaendelea. Yeah. So yeah, kazi inaendelea. Ukikuja Divine utapata vitu kali, we kuja Divine upate vitu kali. Yes.
Na juzi tumekuona wewe na KRG. Maybe unaweza tueleza uhusiano wako naye uko vipi kwa sasa?
Uhusiano yangu na KRG ni ya kwamba mimi na KRG, mimi ni musician, KRG ni musician. KRG ako na heart poa, pia mimi niko na heart poa.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe ni musician?
Najaribu kidogo.
Uko na ngoma gani?
Ujinga.
Kwa serious?
Mimi hujaribu kidogo. Kama kuna ingine tufanya ya inaitwa namna gani? Ingine inakuja inaitwa sijui, acha ninyamaze.
Kwani unasahau?
Lakini mimi na usanii tuko tu sawa, tuko njia moja. KRG pia na usanii wako njia moja. Kwa hivyo kupatana mimi na KRG, naona tutafanya vitu mingi pamoja. Kwa hivyo msiwe na saka, itakuja tu. Kama ni kuflow tuna flow.
Unajua KRG ni musician, so umesema mtaungana pamoja. Maybe kwani kuna ngoma ambayo mnafanya pamoja ama vipi?
Ndio bado tunaongelea, hivi karibuni inaweza toka. Yeah.
Kwa hivyo huko tutakuwa na KRG featuring the Mtumba Man.
The Mtumba Man, Dream Chaser mwenyewe sasa. We are chasing out dreams. Lazima tuzichase. Tutazifuata mbio hapa kule, tutazifuata vizuri sana.
Unajua sasa KRG tukimuona tunaona pesa. Sasa na yeye Mtumba Man pia kwa sasa tunamuona pesa. Na unajua sasa ukienda na mtu unanyakua ile grace yenye ako nayo. So maybe tutaanza kuona Mtumba Man pia naye ni pesa.
Pesa ni mzuri. Pesa ni mzuri sana. Lakini kama kuna kitu mbaya tena sana ni pesa.
Pesa ni mzuri, sikatai. Hii pesa hii ukiona KRG jamani, pesa ni mzuri. Naamini pia mimi nitakuwa tu hapo.
Okay. Na juzi tumeona ukisema ya kwamba niseme umemtia mimba ama niseme vipi? Umemtia mimba cousin ya Andrew Kibe. Ni kweli ama vipi?
Kibe aliniambia mimi ni soga.
Ati soga.
Mimi ni soga.
Soga ama nini wewe? Shoga.
Yaani gay. Gay. Well, mimi ni Mjaluo, sorry, ruhusia tu Kiswahili yangu.
Tunaelewa.
Alisema mimi ni soga, na mimi ukiniambia mimi ni soga jamani, na mimi najijua, mimi navaa hivi juu ya kazi na kazini yako. Hata nikitoka hapa sasa hii lazima nikutane na yeye ndio niende kwangu. Na hivi karibuni utakuwa anko ya mtoto yangu. Unaanza aje kuniita soga?
Kwa hivyo atarajie kuitwa uncle.
Atarajie kuitwa uncle, na sasa sisi ni relatives. Sasa imagine unaita relative wako soga.
Imagine.
Utalaaniwa na wasee.
Kabisa. Na Mtumba Man, by the nini hizo umeweka huku wewe sasa?
Matiti yangu.
Mtu niangalie.
Ya inakuanga ni zinafanyiwa tu adjustment. Kwa sababu unaziona ziko size kama hii yako. Lakini kama sitaki hiyo size yako.
Mbona unaniaibisha wewe?
Hii naweka kitu napenda. Ungenipata nimeweka kubwa hivi jua napenda kubwa, lakini juu nimeweka hii, this my type. Yes, so nikikuona hivi naona my type.
Kwa hivyo
Oh my God.
na umesema uko single.
Sema thank you. Na enjoy.
So nikuulize sasa, hii skirt ni ya pesa ngapi? Hebu zunguka by the way nikuone vizuri.
70 bob.
Zungusha kidogo.
Ni twerk.
Hii skirt ni pesa ngapi?
Skirt 70, top 50, hii 30 ile ya customer alisahau nikanyakua. Yeah.
Customer alisahau.
Alisahau after kununua nguo za kwenda kuuza.
Na aka ka handbag sasa si uniwai.
Nikaenda nayo. Hii handbag si yangu. Nimeomba.
Unabeba vitu za wenyewe.
Lakini inaweza kuwa yangu. Yeah, aliniambia tumiangi hii na ni smart.
Sana by the way.
Ni smart sana. Sasa hata ndani wa nimeweka tu mask.
Mask. Hakuna kitu kingine?
Hakuna.
Hakuna pesa. Unajua mimi ni Mkikuyu lazima yenge.
Pesa iko kwa ile bag nyingine.
Wewe unatembea na pesa kama ina na bag kama ina pesa.
Pesa iko kwa ile bag nyingine.
Nichukue?
Hapana, kama nani?
So sina ruhusa ya kuibeba.
Unaweza pea wewe hii ubebe, lakini ile mimi ndio nabeba.
So Mtumba Man, tukimalizia, ati juzi tumekuona pale kwa Bonga na Jalas. How was that experience manzi kukalia ile kiti ya wakubwa?
Hey, Jalas. Mwanzo kabisa nasema thank you so much Jalas. I love you personally. Ningekuwa msichana ningekuzalia watoto wengi sana. Umenisaidia sana. Na survive, na kula vizuri, na lala vizuri juu ya huyo jamaa. Jalas, uko na heart. Thank you so much. Hiyo ni kitu ningependa sana niseme from my heart. Na nasema tena, narudia kwa tena. Ningekuwa msichana ningekuzalia watoto wengi sana juu uko na heart mzuri. Thank you so much, umenisaidia sana and najua one day one time I'll also surprise you. Yeah.
Wow, na ifikie kwa utaweza kuwa kumsurprise, si ndio? So tukimalizia, maybe unaweza ambia watu your social media handles waweze kukufikia pale.
Mtumba Man Facebook, YouTube ni Mayau Mtumba Man na IG ni Mayau underscore Dream Chaser, Mayau Dream Chaser, TikTok ni Mayau Dream Chaser. Yeah.
Yes, na tukimalizia ambia watu wa subscribe on the Hub, Fagilia TV and J Muigai TV.
J Muigai.
J Muigai.
J Muigai.
Umeshika umesahau tena. Nimesema The Hub, sema The Hub.
The Hub.
Fagilia TV na J Muigai TV.
J Muigai TV.
Na Fagilia.
Okay. What's up my guy? Ng'ara wasema unapenda wa baba, sidi iko wapi? Ya kuomba mzee msamaha, ya kupiga dasta nyumba ya padiri, ya kuambia daddy I'm sorry, sitalala nje tena, nimelala nje mara 5 na watu 3 tofauti. Silali nje tena daddy. Ya kuambia mzee daddy, look at this. Do you want to sleep? Oh my God, ama nirudi kwetu. Bas, follow pale The Hub. J Muigai TV,
Fagilia TV.
Fagilia TV. Unangoja nini jamani? Fagilia TV. Hapa ni kufagia jamani. Fagilia TV, the hub, Fagilia TV na Jay Muigai TV. Au sio?
Ndio.
Na wale wanatuletea patanisho na mapatanisi, Kiswahili ni ngumu, wenye wanaleta shida jamani. 2022 Nairobi, hakuna bibi ya mtu, hakuna bwana ya mtu. Ukikutana na pasta wako, pita nayo. Ukikutana na mwalimu yako, pita nayo. Lecturer analeta shida, pita nayo. Hatutaki
Makasiriko.
Makasiriko hatutaki 2022. Yes.
So guys, that was the one and only Mtumba Man anasema manze kuna vacancy na hakuna vitu. So guys, make sure you do, yeah.
Sijasema kuna vacancy jamani, nimesema tu niko single na enjoy. Hakuna vacancy, ngojeni kidogo. Siku nataka mtu nitasema. Kwa sahii acha tu, wacha rimi sifanye kazi.
Turus. Okay, so guys, make sure you comment and make sure you subscribe on the Hub, Jay Muigai TV and Fagilia TV, because great and amazing things are definitely coming. See you next time and stay blessed. Bye bye.
Happy New Year.